Msichana ukikatia tu msichana hivi, anajuanga huyu anataka kunikula. We know. We know these things.
Sasa huyo
Utajua huyu ameniomba namba nikampatia.
Sasa huyu
Ataniongelesha.
Sasa unasema mimi nilikuwa nataka tu kukukula.
Eh.
Usinipee namba yako, sawa? Ama niaje nam.
Lakini kama ni hivyo pia akupee.
Lakini kama unataka kunipea si unipee. Kama unajua nataka kukukula, si unipee tumalizane. Hata baiskeli unajifunzanga ya jirani. Wewe ulijifunza baiskeli na nani?
Na boyfriend yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Wacha uongo.
Yeah.
Hakuna haya.
Hiyo nitasema mbele ya kamera.
Najua anaweza kuwa anani watch, si ndio?
Yes. Eh, atakuwa na kuwatch maybe ex wangu, mimi sijui.
Aya, ulikuwa vajo.
Eh.
Na aseme hapa boyfriend wako.
Eh. Yes.
Aya, mention jina yake.
Ah,
Kama ni yeye atasema useme tunajua Asema jina yake.
siwezi mention. Are you is Alikufa.
Yes. Hai. Huu waje?
Kuko fiti bwana.
Kuko fit.
Leo hakuna watu ni.
Sijajua. Leo tuna host nani?
Mrembo kwa majina. Ah, yeye mwenyewe atasema majina.
Oh, leo tuna host, tuko na mrembo leo.
Kuna mrembo anakuja tupige.
Si nimepigiwa simu nikisema nikiambiwa mambo iko fiti. Nisikuwa umeanza kunirekodi. Wewe ushaanza.
Hapa ni studio.
Hapa ni studio, kamera ziko on kila dakika. Okay, so niingie.
Kwanza gotea gotea mafans kwanza.
Ah, hi my true fans, my people, mtuambie show ziko namna gani? Si kila siku tukulie kwa street, kila siku. Okay, my people, leo tunataka tuangalie swala kuhusu. Wacha nielezee mafans kwanza ndo mniletee mgeni. Naona mgeni amefika, lakini mgeni tulia kwanza. Kwanza kama hauja subscribe, subscribe, comment, share and like manze. Leo tuko na show na tuko na mrembo na ni mrembo na ni mrembo zaidi. Mrembo zaidi, lakini nataka akifika hapa apige 360, si ndio? So wanaume mnataka kuona, yeah? Wanaume napenda.
Waone nini?
Wanaume waone inaitwanga aje? Matufu nyungu. Wanaume waone matufu nyungu. So nataka wanaume waone you read the lady, na leo nataka tuangalie maswala kuhusu expectation. Expectation, love na with other things, kwa sababu leo najaribu, nataka tuangalie kuhusu sisi wote kujipata kwa relationship, but utajipata umekaa kwa relationship like 1 to 2 weeks ama one month, then unaona inaanza kufade. So we just want to fix this. Nini tuna have kufanya ndo relationship ifade, na ni nini inafanyanga ifade? So we are here as Team Kito, Team Kito Smart KE official or Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the fans. Kama show inakubamba, rusha like ukifanya hivi tukienda. Rusha show like ukifanya hivi tukiendelea, tukiendelea, tukiendelea.
Weke makopa, makopa, makopa ya green.
Sasa makopa, makopa green, love emoji green za mrembo. Love emoji green za mrembo zianze kuingia. Love emoji za green za mrembo zianze kuingia in 3. Nataka kuona emoji green za mrembo. Nam TV akiprepare kuleta mrembo, nataka nione Nam TV akikaribia kuweka Nam TV akikaribia kuleta mrembo, nataka nione emojis, eh? Emojis, my true fan, my true people, emojis. Mrembo akiingia, akikuingilia. Nam TV nda anawaletanga. Nam TV mlete. Mlete kwenye show, atupe mawaida. Karibu. Ladies first.
How are you?
Jambo. Leo umeingia kwanza ni haki kwanza, ni haki tu. How are you?
I'm fine.
So Nam TV.
Yes.
Tukaribishie mgeni na ile style mpya. Aingie hapa.
Chukua salamu kwanza.
Jambo.
Salamu.
Aingie hapa asalimie mafans. Ngoja. Wekwa hii hapa.
Kuna na Rasha kuna mbio za
Sijajua, ingie usalimie mafans. Salimia mafans na hapo hapo director hapo. Hapo hapo simama hapo. Ako sawa director? Ako tupe 360 kwanza.
Hello, how are you guys? I'm okay. I'm Dina.
Dina, tupe 360.
Yeah.
Tunataka tuone 360. Tuone. Show us what your mom gave you. Director. Ameenda mbio. Director kwa sawa marudie.
Aende slow slow motion.
Enda slow pole pole.
Slowly.
Slowly. Show us what your mom give you. Yes. Ako namna gani? My true fan, my true people. Tunamrate na percentage ngapi out of 100?
No, 10.
Out of 10. Unampea ngapi out of 10? Welcome to the seat here.
Thank you.
Welcome to the seat. Tunampea ngapi out of 10? Anza kutupea percentage yako out of 10. Na tumesema karibu.
Asante.
Yes, how was the journey?
Fine. Yeah.
How the journey was fine.
But huku ni mbali.
Huku ni mbali?
Eh.
So umekuchukia, si nasikia umekuja na Uber.
Lakini ni mbali. Nimekaa sana.
Ukasema wewe utembei. Eh?
Nimekaa sana.
Umekaa sana. Umekaa kwa bado ukachoka?
Si sana lakini nimekaa.
Usijali, kuna tafadhali director. Leta kitu pale baridi, maji baridi ama kinywaji baridi, kama haiko wakimbilia pale kwa duka walete. Ndio pia si tuweze kuwa active. Karibu.
Asante.
Umefika na si tumesema asanti. How is your people kwenye umetoka?
Wako salama.
Maybe watu wangependa kuuliza swali hapa, nataka niwaulizie. Juu utapata watu wangependa kujua na wajue. So are you married or are you dating or just like that? 'Cause lazima watu wajue.
Mimi sahi?
Sahi.
I'm not dating.
You are not dating?
Yeah.
You are not married?
Yes, I'm not married.
You are searching?
Not really.
Not really, but searching.
Yeah.
Ah, pia mimi I'm searching.
Ngoja kwanza tuone shida ni nini?
Ah, tutakuja tu hapo. Before ulize shida. Ah, we, I'm searching.
I'm searching.
Sasa itakuwaje?
Hiyo ni maneno watu wanaongea.
Tunipe namba. Ah, nipe namba. I'm searching namba yako usisome.
Tutapeana tukimaliza.
Niandikie tu.
Tutapeana.
Tutapeana.
Eh.
Direct usikuwa na record.
Ah, hiyo si record siza.
Hiyo record.
Ah, hii sijana.
Ukirekodi wewe.
Hiyo ni private.
Najua unanirekodi, acha niaje. Anaweza kuwa ananirekodi. Okay, my name is Kito and nice to meet you, na tunakuanga na wewe. Tunakuanga na yeye, si eti hatukuangi na yeye. I think mtazidi kuwatch video zetu, mtazidi kuona mambo yanazidi kuchemka. So I think I have already told you that today we are going to look on si huwa tuna date, we normally date, but unapata at a certain time relationship imekufa. Maybe umeenda umepeana mechi, relationship imekufa. So sijui ulipeana mechi vibaya ama ulipeana mechi vizuri. Na mwanaume hawezi kuambia tulimpea mechi vibaya. Sasa so tuko hapa na madam leo tunataka tuelezee the suluhisho. Kwanza tutaanza na the process, then tunakutoka suluhisho. Karibu, umesema how date. What umewahi date?
Yeah. Yeah.
What happened before utoke kwa relationship? Yaani nini kilichokutoa?
I can say I felt emotionally hurt.
Hurt how?
Yeah.
How?
Things happen. Yeah, kuna time mapenzi tu inafika mnachoka.
Unachoka.
Yeah.
So wewe unachoka tu na mapenzi. Lakini si eti mmekosana.
I was emotionally hurt anyway.
How? Huyu anachokanga tu huyu. Hata wacha tu nitoe akili yangu. Kwa nilikuwa nataka kuomba namba, lakini kama atafika tu mahali achoke, wacha tu pia mimi nichoke tu saa hii. Sasa madam, nataka utusaidie hapa, we just want to look on this. Umewahi date, si ndio? Na ukajipata umetoka.
Yeah.
Uli date for how long?
1 year.
1 year na ukatoka.
Yeah.
Umejipata kwa relationship yenye, tuambie tu ukweli, tunajua maybe utaweza sema maybe tunakubeba ujinga ama watu wanakubeba vibaya, lakini sio hivyo. These are the things that normally happens.
Yeah, true.
Umejipata tu kwa relation ya 1 to 2 weeks, tuseme tupea a period of 1 month na ikaisha bila wewe kujua.
Yeah, hata 3. Bila kujua.
Kuna relation inaishanga, yaani unaona tu mtu amechange once, unashindwa huyu mtu amechange ama the way you ulimuona si venye iko, things change.
Sasa unashindwa.
Hata mpaka
Maybe sneak link. Hiyo ndio relationship inaweza isha.
but umai kuwa kwa relationship kama hiyo, mtu hajawahi kudate tu hivi na ukaona imekufa?
Ah, no. No. Ah, ah.
Aya, sasa tuambie what might be the challenges of ladies ujipate tuko kwa relationship na ujipate imeisha. As a lady, what do you normally kwanza kuangalia kwa mwanaume?
First thing, watu kuwa na different expectations. For example, being a A woman and a man mnapatana, mna date, mnaongea. So mnakuwa like mko na ambitions different. So mkikaa chini mseme mi nataka hivi na hivi, na huyu akisema anataka hivi na hivi, alafu your expectations don't vary, like zina vary in a way, haziendi aligning, they are not aligning. So unapata huyu mmoja anafanya nini? Anaona, ah, huyu hatuwezi enda mahali, anakatisha hapo.
So
Kuna ule atakuambia na kuna yule mwenye hatakuambia.
Kuna mwenye atanyamaza tu.
Eh, atanyamaza aende.
So, okay. Okay, when we come on expectations, according to me, we men we like what we see. Si ni ukweli, Mr. Nam TV? Tunatamani kenye tumependa. Aya, na maybe umependa mtu, umeingia kwa relationship. Mimi nimekupenda, I like maybe an example, nimekupenda, nimelike your height. Si ni ukweli? Nimependa your body figure. Nimependa the way you are, the way you are beautiful. So utapata, so this is a mjadala yenye nataka tufanye tukiwa wote juu umekuja kwa expectations. Ni kweli?
Yeah.
You will come to find that ama wewe uanze, anze expectation yako.
So most ladies actually they genuinely expect a lot of things. Kitu ya kwanza, kuna yule msichana mwenye anataka emotional safety. Emotional safety is like mtu anataka like msichana kama ako emotionally hurt, ukue uko. Hata kama akilia unamconsole. Akisikia vibaya uko huko tu, like you are there to support her emotionally.
Emotionally.
Yeah. Hata akilia bila makosa, wewe tu mconsole.
Hey! Hii ndo inafanya wanateka advantage, wanalia kila dakika. Ati sasa msichana akilia tu kidogo kidogo, we uko hapo, babe unalia sababu gani? Huyu mtu ataanza kulia hata kwa vitu haziko.
No, like msichana hapendi kuambiwa you are too sensitive ama you are too much.
No.
Hawapendi kuambiwa hivyo. Mimi
Wanataka waambiwe aje? Tuseme sasa wewe uko, hebu nikuulize. Hapa sasa hatupembelezani. Tunaongea reality. Hapa hatupembelezani. Wewe tumeenda mahali. Si ndio? Mimi niko na 1000 kwa simu. Wewe umekula vitu za 2000. Na hiyo kitu imenihurt mpaka nimesimama mahali nimepiga simu nimesema Nam TV tafadhali kwa M-Pesa yangu kulikuwa na thao. Fanya hivi, nitumie thao nyingine, unajua mama hapa amekula sana. Si ndio? Nam ameng'ang'ana amepata 500. Nimepigia tena Marcus ametuma 500. Imefika elfu ngapi? 2000. Lakini mimi nimelipa elfu. Unajua nimelipa kiuchungu. Lakini nimekuja kwa nyumba nimekwambia babe, kusema tu ukweli kwenye tulienda huku wewe ulikula sana. Sasa yafaa next time upunguze. Hiyo ni kitu utanililia na mimi nimefungua roho yangu.
Hapana, like ndio maana tunaambiwa ukidate mtu mjue kwanza.
Na nyinyi mbona
Alafu ukiwa ready kudate, sidhani kama finances zitakuwa issue.
Bro, maijua shida ya mademu ni kitu kimoja.
Hasiwezi kuwa issue, si ndio?
Bro.
Like umekubali.
Bro, maijua shida Shida ya mademu inakuanga shida moja.
So uko willing.
Mwanamke ni mtu utapeleka kwa hotel. Let me be open na haitakuwa ati iko specific kwa mtu.
Umesema ni free talk.
Umepeleka mwanaume kwa hotel. Where is my book? Where is my book? Where is my book? Nitafute kama kitabu iko kwa hiyo bag. There's a book iko hapa. Wacha niwaonyeshe. Where is my book? Kitabu iko wapi? Nitafutie kitabu nionyeshe wanawake venye wanafanyanga. Kama kitabu hakuna sasa itabidi nieleze. I think we tulikuja na kitabu. My people, sasa my people, tumekuja kwa hotel.
Hiyo ni menu.
Hii ni menu. Waiter ameleta menu, ndio hii. Naona mwanamke sasa, mwanamke akiingia kwa menu anajuanga huku juu, huku ni masnacks. Vitu ndogo ndogo. Sasa kitu mwanamke hufanya, anaangalia hii menu iko na pages ngapi? 12. Anashika sita za kwanza, hana haja nazo. Na hizi sita za kwanza hana haja nazo. Juu anajua huku ni machipo, manini, mabanga, mayai. Anakuja huku mwisho. Huku sasa ndo anaangalia kuna kuku fry, kuku boil, kuku chemsha, hizo zote ziko huko nyuma. Alafu ukiangalia kuku peke yake inauzwa 1500. Kitu ingine inauzwa pesa ingine. Hapo ndo mwanamke anaangalia. Sasa unajua mwanaume hapo unachikaza, unaanza kusema mimi nimefanya aje? Mimi nimeshiba, mimi sikuli sana, mimi niko fiti. Lakini ndani ya mfuko unajua kama yeye anakula hii mimi nikiongezea hapa rent yangu nimeacha hapa. Si ni kweli? Mwanamke mwenyewe italetwa ananofua nofua kidogo.
Aiacha.
Mimi nimeshiba. Sasa unaona ndo kuku mzima yako ikifungwa ikirudishwa. Umenielewa? Juu first date huwezi sema ati nifungie niende nayo. Lakini mimi ni nani? Mimi sitakuogopa. Mimi nitasema yangu nifungie niende nayo. Yangu haitarudi. So kwenye unakuja mimi nitakwambia ukweli. By the I'm a man of Mimi nitakwambia tu kweli babe, kusema ukweli. Sasa hampendi kuambiwa ukweli.
Si kuambiwa, kuna ile unaambia mtu even if you disagree uko na respect. Kuna ile unaambia mtu hapa ulifanya makosa. Like you disagree in a polite way. Sio ile unamwambia ulifanya vibaya. Sisi tunakuanga very emotional.
Emotional.
Wasichana wanakuanga emotional. Si kama nyinyi mnakuanga wakali hapo hiyo sekta. Mnakulia ndani. Sisi tunalia.
Mnalia inatoka.
We cry, yeah, inatoka.
Na nini kinawatumanga kwa menu mfungue huko nyuma sasa?
Sasa hapo ina depend na mtu una date.
How?
Ukiwa ready kudate, you should be having money, funds to fund your girl. Yeah. Juu siwezi sema sahii nataka kuoa na siko ready kuoa. That is one kitu moja inafanya relationships end. Expectations za dem ziko higher than za mwanaume.
So when you date you expect having a man mwenye ana provide everything.
No, like yeah. Unless tumeagree.
Tuseme sahi mimi nimekuchukua, what are your expectation to me? Expectation.
Expectation.
Yeah, mi sahi nimekukatia. Uta expect nini nikiwa na huyu mjamaa? Hii lazima ni expect hii, ni expect hii, ni expect hii. What will you expect from me?
Ya kwanza I'll expect loyalty and faithfulness, kitu ya kwanza. Ya pili I'll demand respect. I'll demand it. Hata sitakuomba respect. I'll demand respect because I deserve it. Sorry. And then communication. You have to communicate. You're doing something, communicate. Niambie babe, leo sitakuja kwa nyumba jioni. Nafanya kitu hivi na hivi. Sio ile unakuja una knock mlango. Nataka kuingia, nani yako hapa? Umekuja umelewa.
So what kills a relationship?
Loyal unfaithfulness kitu ya kwanza. Being rude. Yeah, and then your poor communication. Poor communication skills it all. Inaua relationship.
No relationship.
When you don't communicate to your partner.
Okay, so tuseme we ukiingia kwa relationship, do you choose a man? What do you look for a man before you end in a relationship?
A lot of things.
Like?
A lot of things. Like mi huwa naangalia like is this man like valuable to me? What value does he have? Like hata kama tukienda sahii mahali tukae na yeye, ata add value ama ata ni degrade. Unaelewa? I look at factors. Huyu mwanaume amenipata, ananitaka. Mimi first date I'll ask you your ambitions, your goals, what you want to achieve. Like hivyo. Tukiona haturhyme, hatuwezi date. Yeah.
So we unaangalia vitu zenye mwanaume ana, hizo ndo unataka.
Yeah.
What about personal individual issues? Kwa mfano kuna personal issues.
Okay, maybe niseme, let me try to make this way. Like, hiyo ameongea after maybe the date, ndio?
Yeah.
But kuna zile physical appearance.
Physical appearance.
Like unaangalia nini kwa hiyo physical
Before mimi nimekuwa approach saa hii.
Physical appearance.
What will trigger you? Nini kitakutrigger ndo unipee attention? Umenipata? Mimi saa hii tumepatana hatujuani. Mimi nimekupata hapa. Si ni ukweli? Lakini nimekuapproach. What ni nini kitafanya uanze kunipea attention?
Actually, your approach matters very very much kwa msichana. Your approach. Kuna ule mtu atakuja ati, "Hey msupa, nipatie ko namba, nakutaka." I won't give you my number.
Wewe hutaki kutakwa.
Siwezi kupatia namba.
Hautampatia yako.
Na kuna ule anakuja aje, "Hey, can we talk sometime? I need nisaidie number, we'll talk." I'll give you my number because I don't know what you want to talk to me. Mtu anakupata na kwambia, "Hey msupa, umeiva, unaweza nipatia ko namba yako?"
So you don't give a person the number mwenye anakuja in that process.
Unaelewa? No, I don't give it to those people.
But unapea mwenye
Because I know huyo amenipenda kwa sababu ameniona venye naonekana.
Aya, sasa after sasa umepeana namba, umeanza kuchat. What will yani ni nini kitakufanya ndo uanze kupeana ile attention?
Your communication skills.
Nini kitakufanya?
Your communication skills matters. Ukinianza ati nataka kukuoa, doesn't make sense. Like jieleze. Nini nini unafanya nini? Mimi nafanya hivi na hivi. Unajua pia kuna mtu anataka
Sasa wewe hutaki mwanaume anakuambia anataka kukuoa.
Huwezi kuja tu nataka kukuoa. Huwezi kuja tu nataka kukuoa.
Na mimi nilikuwa nataka kukuambia hivyo.
Inamaanisha sasa wewe uko hivyo.
Mimi nilikuwa nataka kukuambia nataka kukuoa. Ehe.
Huwezi kuja ati umeniomba namba alafu unaniambia hii msupa unakaa fiti nataka kukuoa. Hai make sense.
Explain yourself.
So, unataka upembelezwe. Hi, morning.
Si kunibembeleza, like niongeleshe, go straight, like niambie, "Hey Dina, niko hivi na hivi, nimekupenda." Tunaweza peana, ndio maana tunakuanga na courtship in a relationship.
Oh, you start courting.
Yeah, you start courting each other. Like unataka kumjua more and more. That is why tunasema know someone fully ndio umpe hiyo chance ya kukudate.
Kukudate.
Ndio maana most relationships break kwa sababu watu wana rush into marriages ama dating without knowing huyu mtu nimedate ni nani, kwao wako aje, ni nini wako nayo yenye inaweza nisaidia, ama huyu anaweza nisaidia emotionally, anaweza nipatia support nataka, can he communicate effectively, unaelewa? And then I don't think that dates should be expensive. If you umeoa mtu mwenye ama you're dating someone mwenye anakuelewa, you should date someone mwenye anakuelewa. Huwezi enda Kilimani na wewe unakaa wapi? Unakaa Kibera, unataka demu wa Kilimani. Haiwezi, ni ngumu, Eh,
Haiwezi. Ni ngumu. So kama unakaa Kibera, katia Kibera. Kama si Kibera sasa enda.
Katia tu standard yako.
Kama unakaa Kibera, anamaanisha hivi. Sasa, kulingana na huyu demu venye anasema. Wewe ukikaa Kibera, sasa mademu wewe utakatia, tafuta hapo Kibera, Dandora, Mathare, Kariobangi, South ziko kubwa kidogo.
Eh, huko achana huko.
Unaona? Yaani anataka uende na kama wewe ni mtu wa ghetto, tafuta mademu wa ghetto.
Your pace.
But
Hivyo base yako. Tafuta base yako.
Kwa sababu tuseme umetoka Kibera, unataka msichana. Umepata msichana wa Kilimani, tuseme Kileleshwa, amezoea maisha iko juu, unaelewa? Na wewe siku ya kwanza utatafuta, utachukua hata loan. People do this, it's normal. Utachukua loan, utaenda utampeleka Kilima, utampeleka restaurant, umbuyie food without knowing kesho mkienda mtatumia nini.
So unaangalia base yako.
Eh, base yako.
So the matter of the story was here. Mbona relationship hufade after umemeet the person for the first time? Umepatana, umekuja, mbona inaharibika tu bila wewe kujua?
I think hiyo ina matter with Future intentions.
Na ukaanza expectation. Like?
Future, maybe some point a woman anaweza kuwa ana maybe mmeongea, si ndio? Maybe anataka, yani anataka ile kitu yenye iko slow paced, a slow paced relationship. And then she wants to know, are we building something real? Are we building something real kwa sisi ama we just wasting time? There's no woman that wants to waste time on earth.
So wewe unaweza tu toka kwa mwanaume na uende umnyamazie.
Yeah, because
Reason number one, sahi tumedate, tumekatiana like one month, umeona this is a nice bus person mpaka umejitolea kuja kwangu. Lakini utakuja tuonane tu leo, hata mechi unipee, si ni ukweli? Lakini ukienda, then you boom, you go silent. Ama things start changes. Ni nini kitakuwa maybe kimehappen kimekufanya usiweze kurudi pale?
A lot of things.
Like?
Juu nishakujua, nishajua who you are. Tumecommunicate. If my goals and ambitions hazialign na wewe, hatuwezi. Maybe wewe unataka ku have a family and you don't want kids. Ama maybe mimi I don't want kids, you want kids. So hakuna haja we waste time because I don't think we will come to an agreement. So at least una cut off communication because hatuwezi picha tuki pass time because nobody wants to waste time, honestly.
So ukiona something I add up, you go silent.
Yeah, you go.
Sasa sisi kwa wanaume, something that might do sisi tubadilike ni vitu mingi sana. Mimi unaweza tu enda nikunyamazie.
Why?
Reason being, ndaanza na yako expectation. What I expect, when I order fish, bring me fish. Ni ukweli ama ni uongo? Mimi nimeorder fish, wewe unaanza kuniambia unajua salamanda haikuwa, nikaona nikuletee hii mgongo wazi. Unaniletea mgongo wazi ya nini? Mimi nilitaka fish nile minofu. Umenielewa sasa? So pia tunakuanga na expectations. Mimi naweza kuwacha wewe mwanamke ukienda with so many reasons. Reason number one, tumedate, nime expect. By then nimekupata, you look beautiful, hi girl, help me with your number, we have started communicating. Unajua nyi madem, the problem with ladies is one thing. Madem atukupima aone kama chali anampenda, you normally use money. Some of you.
Not everyone, not everyone.
Some of you. Mimi demu ukinipima na pesa, go and go, kwa sababu mimi sitakupea.
Not everyone though.
Mimi sitakupea. So kama uko hapa
Let me say, okay, unajua pia, okay, let me hata mimi niseme like ni hivyo venye mmesema, because hapo nyuma umesema wewe kama Kibera just date.
Ni Kibera.
Yes.
It means what?
Unaangalia mfuko ya mwanaume.
No.
If it's love, utaenda Kibera.
Utaenda Kibera, mimi nimekupenda, wewe toka huko, wewe toka huko Kilimani kuja unione Kibera.
Okay.
Yeah, na atakuja.
Kata hiyo nyumba ya mabati, we ingia hapo na hii nguo yako
That's love.
Ndio maana nimesema.
tunanyoroshana, we unarudi Kilimani.
Okay.
Mimi sina shida.
It's okay. Ndio maana nimesema ukipata mtu anakupenda, it's fine. But sasa if you love someone and that person doesn't love you and you want her.
So
Wewe umeona msichana, you said umepata msichana umempenda, unataka nini, ameenda kwa menu, nini nini nini. A woman who loves you wholly will accept you venye wewe uko. Atajua mfuko yako.
Yeah.
Yeah, atajua mfuko yako.
lakini mnaanzanga kupima. Wacha nikwambie, mimi kusema ukweli bro, mimi nitakuwa ukweli.
Nasema
Before upate dem mwenye unapenda, mi naongeanga ukweli unichukie hata kama mtu wangu unaocha hapa, hata kama ni wewe. Mi naongeanga ukweli. Before upate dem unapenda ama chali unapenda, usinidanganye hauchakatiwa hapa katikati. Utapata before upate the right person, kama ni jamaa kuna dudem kama sita umefinya hapa katikati.
Umeumauma kadhaa.
Umeita kamekuja umeuma aka akafai, aka akafai, aka akafai. So utapata the right person maybe akue demu wa saba. Ndo huyu ako fiti, naweza tulia naye, tunaweza kaa. Umenielewa? But most of ladies huwa wanatupima sisi. Dem, unyo demu mnasemanga ati mimi usiniombe kwanza. Mimi ukiona sitakuomba kwanza na mimi usiniombe nikusaidie. Kwa sababu kuna demu ule anakuambia hatuja date ati mimi nikupee. Umenielewa? Na mimi nani kama hujaniomba usinitest na pesa. The moment unakatianga demu hivi aone tu uko interest na yeye, ndo shida zake zinaanzanga. Babe, hata gazi yangu iliisha jana, si uniokolee na 500.
Landlord.
Umenielewa? Hata hii nyumba, hata landlord amekuwa hapa na mwezi imeisha. Hii simu yangu inakuanga ya kufungwa, sijalipia, nisaidie kulipa. Unaona? Hivyo ndo mnafanyanga, so ndo nimekuambia mimi reason inakuanga hivi. This guy ndo nimekuambia, unaona mwanaume amekuja kwako the same day na ameachana na wewe. There's a day huyu mwanaume amekupea 500. Huyu mwanaume amekupea 300. Huyu mwanaume amekupea 200. Na intention yake alikuona ukiwa mrembo. Na yeye anaona hii pesa yake haiwezi enda bure. Huyu mwanaume ata make sure umeenda kwake amekulima. Umenielewa?
Naweza ongea kidogo? Sasa let's say umedate msichana. Umezoea leo ukampata ukampatia 1500, kesho ukampatia 3000, kesho kutwa ukampea 5000, like umemzoesha pesa. And then all of a sudden umeanza kuacha kumpatia pesa. Unajua itaisha.
Pia wanaume wanatrika madem. Kuna mwanaume atakutrika yani venye anataka nda akukule. Umenielewa? Na the moment atakukula ataona you are nothing. Sasa wewe umeenda huko kwa sababu umeenda kulipa deni alikuwa anafanya. Wewe utatoka uende, mimi nimekunyamazia. Lakini haujiulizi mbona mwana nimeona you are not of my class, you are not of my type. But kenye kilikuleta kwangu ni kutoa kile niliweka.
But that is now that is manipulation.
That is sound on that is why zote nakuelezea.
You should not be using money.
So mkitaka wanaume pia si tukae na good way. Anzanga kutupima na wachanga kutupima na pesa. Ama naongea vibaya? Muache kutupima na pesa.
Nyinyi mbona mnawapatia pesa?
Sasa wewe umeomba tu unanipima imani, unanipima kama nakupenda ndakosa kukupea.
Si utanipea?
Pia sisi hatutaki kujiaibisha. Sasa amekupigia simu, babe, niko hapa kwa chipo, si unitumie so mbili. Mwanaume hatakwambia sina hiyo so mbili. Hata kama haiko, atakwambia nipe dakika 10 nikutumie. Hapo ndo utasikia mwanaume ameanza kukopa.
But sometimes mimi
Ndio maana
You see?
nasemanga
nakwambia don't fake it in a relationship.
Yeah.
Be real you. Mtu anakupenda atakupenda venye uko ama ni aje?
Be real you. So reason number one, sisi pia men huwa tuna expect. Wewe sasa ni mrembo hivi, umekuja kwangu. Mimi nda imagine venye mwanamke ataingia kwa nyumba, mimi nione matufu nyungu. Wewe unakuja kwangu unaanza kunisumbua. Unipei true love. Ulikuja nini? Unipei true love. If you are not giving me true love, wewe usikuje, utaenda na mimi nitasema ah, huyu naye hata huyu ni maundede tu.
hata anafika kwa mlango hivi umepitia njia ingine.
So maybe unataka kwa sababu unataka kunikula.
Nimepitia njia ingine. Si sio nakuelezea.
Unataka kunikula.
Aya, unaona
Unanipatia pesa ndio nikuje unikule.
ndo nimekuelezea pia mwanaume tunaangalianga. Nikiona we ni mtu kwa mfano unaombaomba pesa with many men, mwanaume atakutrika aseme nilimpea dhao yangu.
But then mi personally date.
Choose, hataki kuumwa, atakutega venye utafika kwake akukule na asahau hiyo. Yaani muende Hata kama nilikula zake, Hata kama wewe tukisema hata kama alikula zangu pia mimi nilimkula.
Let me tell you something. Sasa wacha nikuambie kitu. Girls are very, wasichana ni watu werevu sana. The reason why most marriages, like most relationships zinakuanga nini, inafaa ukuwe na msichana maybe amekushinda na miaka 3, mwanaume amekushinda na miaka 3, tuseme 4, 5. Msichana ni mdogo. Simply because msichana thinking capacity yake iko juu kuliko mwanaume. That's a fact. That is a fact. So kama unaoa msichana, oa msichana mwenye unaweza, like, hata kama utakuwa higher in thinking, asikushinde. Alafu hakuna msichana mwenye, kuna msichana ukikatia tu msichana hivi, anajuanga huyu anataka kunikula. We know. We know these things.
Sasa
Utajua huyu ameniomba namba nikampatia.
Sasa huyu
Ataniongelesha. Maybe hata mimi nilikuwa na hiyo.
Sasa mimi nimekuomba namba.
Alafu kuna yule mwenye anasema aje, acha niende nimpe hata tutaachana.
Nikuulize.
So it trigger.
Sasa mimi nimekupea na nimekuomba saa hii namba.
Yeah.
Rate me now. Rate me. Si nimekuomba namba. Mimi nataka kukula tu ama nataka kukupenda?
Nataka kunikula.
Bila watu kunyonga. Alisema upige 360 hapo.
Sasa unasema mimi nilikuwa nataka tu kukukula.
Eh.
Usinipee namba yako, sawa? Ama niaje nam?
Lakini kama ni hivyo pia akupee.
Lakini kama unataka kunipea, si unipee. Kama unajua nataka kukukula, si unipee tumalizane.
Unajua nini? Unaona venye anasema hivyo? Hata tu kuna mademu.
Hata kuna mademu, umeijua kuna tu mademu anatakanga tu pia mwanaume fulani amkule. Na si tu wanapendana, anatakanga tu.
Yaani ni kama anasema pia mimi nimewahi kuliwa na
fulani. Hata sasa hivi pia wewe usikie tu unataka kukuliwa na nani? Na Kito. Unasikia? So inakuanga. Kuna mwanamke mwingine alisema, niliona mahali, ati usione nilikuja kwako nikakuwa mcheap, ukanipea one night stand, ukadhani ati ulinitumia. Unajuaje pia mimi nilikuwa nataka hiyo one night stand na mimi ndo nilikutumia na nikaenda?
So let me tell you, maybe wengine wao they just wanted your attention.
Attention, yeah.
Yani ile attention ya time kidogo. They were never serious. Kuna wasichana they are not serious.
Pia anataka tu attention.
Anataka tu attention. Maybe Umkeep busy.
Umkeep busy.
Ama maybe ako kwa relationship, ako na heartbreak, so unamkeep busy ndio aheal, atoke.
Umuhealishe.
Yeah, very possible.
So we umesema expectation. So tuangalie expectation. What you expect is what you have to, kenye umeexpect kwangu ndo kupata.
Yeah, ndio Yeah, unless and otherwise we tumeongea, tumerealign, because obviously our expectations will never be the same. But kuna zile main, main, main things that we should be talking about. Kuna zile zenye nasema hii kama haiwezi kuwa fulfilled, hii relationship haiko.
Ikae tu.
Yeah. Na kuna zile zenye unasema expectations kama unataka full time, hiyo mnaweza ongea, mwambie, "Babe, mimi naenda job, kuna venye siwezi fulfill zote." Yeah, hiyo inaeleweka. Na kuna zile zenye uwezi. Sasa kama zile zenye mwanaume hataki watoto na mimi nataka generation. So I will cut that relationship because I don't, mi nataka watoto. Sasa hakuna kitu tuta discuss.
So ukiingia kwa, so na ni nini, okay. Wanaume, wewe, do you pia wewe unaenda kwa ile place inasemanga ati unataka, inaitwangaje, attention. Does attention work in a relationship?
Very, very important.
Tuseme kwa siku nikikuongelesha mara mbili.
No, at least umeniongelesha, not ile yenye unaenda one week, unakuja back. Let me tell you, kuna hao wanaume wanatumia, wako very manipulative. Mwanaume anaenda 2 weeks, anakuja third week, anakutumia
Ama kuna huyu mwanaume, mi nimewahi kuwa na hizo tabia pia wakati fulani. Kuna ule huyu mwanaume anaona tu ukiweka status, demu akiweka status, ndo ana comment pale, "Hey, you look beautiful, tutaonana lini?" Si ndio? Those kind of lady, hata ladies wako. Hata ladies wako. Unaona wewe umeweka status yako mzuri hapa pale Nam TV. Unapata mtu amecomment, "Hey, Valek, you look, siku hizi umepotelea wapi?"
Huyo mtu unajua, the funny thing inakuanga like, huyo mtu hata amekaa like 1 month But the moment umeweka tu status,
hamjaongea. anakuongelesha. So some people be like that.
Sasa huyo hata you are not in a relationship.
Huyo anataka kukula.
You are not in a relationship.
Huyo anataka tu mechi.
amekumiss, anataka Umpe mechi aende jamani.
Aya, na wewe unaweza peana mechi kwa mtu mwenye, tuseme tu umepeana mechi kwa friend. Can you? Tuseme saa friendly match tu umesikia tu.
Friendly match, no, no, no.
Umepeana mechi kwa mtu sio wako?
No.
Like kutu tu ndio imewaconnect.
Kwa unataka kuniambia Wewe unataka kuniambia mimi najua sikuogopi.
Kutu hapana, sijawahi.
Unataka kuniambia wewe. Damu nataka niulize swali akisikize.
Uliza.
Wewe venye ulianza, unajua hizi vitu watu wazima hufanya, hakuna mtu alikalisha chini akafunzwa.
Na hiyo ndio tufunzwa.
Ati mama yake alikufunza, baba yake, hakuna mtu alifunza mtu hii kitu. Unataka kuniambia wewe ulijifunza tu na boyfriend alikukatia wa kwanza? Hata baiskeli unajifunzanga ya jirani. Wewe ulijifunza baiskeli na nani?
Na boyfriend yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Wacha uongo.
Yeah.
Hakuna haya.
Hiyo nitasema mbele ya kamera.
Najua anaweza kuwa ananiwatch, si ndio?
Yes. Eh, atakuwa anakuwatch maybe ex wangu, mimi sijui.
Aya, ulikuwa vajo.
Eh.
Na aseme hapa.
Eh.
Boyfriend wako?
Yes.
Aya, mention jina yake.
Ah, siwezi
Kama ni yeye atasema, useme tunajua Sema jina yake.
Siwezi mention. Are you is Alikufa.
Yes.
Sasa we not together, sijui mali yako ama alikufa.
Tujue yeye ndiye alikutoa hii kitu ama sio yeye.
Alikufa.
Juu ukimention jina atasema sio mimi nilimpata. Unajua
Obviously, if I ever slept with a man, I slept with my first boyfriend. Yes.
Hata huko mkifanya kalongolonga hakuna kaboy kalikuwa kanapita na wewe kidogo.
Anasema ati wewe ndio mama.
Ati wewe ndo mama, mimi ndo baba, baba analala na mama.
Hapana.
Hukufanya hizo vitu.
Hapana.
Mimi imagine kwa kalongolongo.
Wewe ndo ulikuwanga baba.
Ah, sijai experience that feeling ya baba kalongolongo.
Yeah, sure.
Maoni yangu ilikuwa kama mwizi.
Wewe ni mwizi.
Mimi ni mwizi. Sasa
Mimi kwa kalongolongo. Mimi kwa kalongolongo kama singekuwa baba, ndio hiyo kalongolongo iishe.
Me, I try, I think hiyo kalongolongo ni ile mchezo ya watoto wadogo.
Ile ya mimi ni baba,
Ile ya kupika na maji.
Yeah, mimi ni baba, mimi ni mama.
Hiyo hata sikuwa hii experience. Nilikuwa tunaleta vyombo na nilikuwa na babu mkali, alikuwa anakuja anachoma. Anachoma hapo hizo vitu nachafua compound.
So my true fan, my true people, without wasting a lot of time, nitakupea dakika moja uambie wanawake hapa na wanaume the expectation na way to improve on that so that relationship zina take place na zina grow vizuri. Hiyo nitakupea dakika moja ama dakika mbili, usiongee sana, nitakuwekea hii. You take time, unaambia watu, wanaume mwenye anakutaka expectation na ladies pale wafanye aje ndio relationship zikae.
Okay guys, kitu naweza waambia tu like attention ni kitu ya maana. Like attention, give attention to your partner. You should not be dramatic. Drama, acheni drama, avoid drama. If you have issues, try ku solve them. Hakuna kitu ngumu. Relationship msimalize kwa sababu umeona mtu fulani. There is no better person than the person that you have. So like elewaneni, mwache kutembea tembea tafadhali.
Elewana.
Guy, I love you guys.
Mwambia bye, I love you guys. Mimi hatujamalizana na wewe. Hatujamalizana na wewe. Na mwanaume anakuambia ukweli. Unaweza mwanaume anakuambia tu ukweli. Yeye hana ubaya. Unaweza fanya venye anaweza kuwa anakuambia ukweli.
Ukweli ina depend.
Tuseme tu mwanaume anakuambia ukweli tu hana unaweza endana na yeye.
Eh.
Hata sasa mimi nikikwambia tu ukweli.
Ukiniambia ukweli nitaichukulia, yes, inaweza maybe itakuwa bitter truth, itani hurt, but at the end of the day nitafanya nini? Nitaenda nikae chini nijue yenyewe ameniambia ukweli, but sitakuonyesha. Mi ni msichana, ego iko juu.
Sasa sasa hivi ukitaka kuambie, yeye yenyewe nataka tu kukula.
Nataka tu unipe.
Nataka tu nipe.
Enda ufikirie.
Hivyo tu.
Enda ufikirie utaniambia. Si amesema. Si amesema.
Wewe wacha hiyo mambo.
Eti enda afikirie. Bitter truth ndio hiyo sasa. Bitter truth. Bitter truth. So mimi nimesema thank you whichever time I've been watching at Kituo Smart KE TV. If you have the story we can share. Kama uko na kitu inakusumbua na tunaweza ongea. By then my number is on the screen there at Kituo Smart KE TV. Unanipigia 0714 15 2208, alafu na come tunapiga story kidogo. Hata kama wewe ni fan wangu, comment pale, you come we share what we can share. Mimi nimesema thank you na tupata next time. Bye bye.